Waume nao kupenda wake zao kama miili yao wenyewe, si ndio hivyo? Hivyo imewapasa wenyewe, ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maonyo mengi habari ya ndoa, mwanamke ndiye amepata maonyo mengi sana katika Biblia kuliko mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ameambiwa ampende mkewe. Ukikatiza tu hapo, kienda hapo kirudi, mke wangu nakupenda kweli kweli, tena umependeza ulivyovaa. Haleluya. Leo unaona tabasamu. Baba nani na wewe? Wewe anafurahi. Mwanamke anachotaka ni upendo, sio pesa yako. Anataka upendo kwake. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ndani hakuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani kukiwa na upendo, kila kitu kinaenda shwari, hata na baraka za Mungu zinamiminika ndani ya ile familia. Haleluya. Kama kuna upendo, unajua kila kitu kimeama. Umemruhusu shetani aingie ndani ya hiyo nyumba na kuharibu. Umemruhusu shetani aingie kwenye hiyo ndoa kuharibu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema umpende mkeo kama nafsi yako wewe mwenyewe. Tena pale tunaendelea kusema ya kwamba 30 nasema kwa kuwa tu viungo vya mwili wake kwa anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, kwa sababu hiyo tu, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nasema habari ya Kristo na kanisa. Kila mtu ampendaye mkewe, kila mtu ampendaye mkewe ampende mkewe kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi. Ajipende. Yaani umehimizwa mara tatu tatu ya kwamba umpende mkeo. Gaspar, katika jina la Yesu, umpende mkeo, usisikilize mengine huko. Umpende mkeo na kumpenda na kumpenda. Umvalishe azidi kung'aa zaidi ya hapo alipo. Hey. Baba akikosa hela kidogo, hizo vurugu zinazoanza huko kwenye hiyo nyumba. Hujaninunulia friji, mama nani kaletewa friji? Mama nani kanunuliwa kiatu kipya? Mama nani kaletewa kapeti? Yaani hamna hela. Mama, mbona kusema haya mapema wakati nikiwa na hiyo hela? Ah, ulikuwa usikii, wewe uambiliki. Si mimi siambiliki, msiambiliki mimi mumeo. Zinaanza vurugu. Nataka kiatu hichi, nataka hichi. Mama nani naye kapeleka mtoto wake shule ya boarding, na mimi nataka nipeleke. Haangalii kipato ulichonacho, anaongea tu. Sasa unakuta mwanaume anakaa kimya, hana majibu ya kumjibu kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na kiasi wa mama kuongea na hao wazee. Ndio maana wengine hawana simila na washa kofi chap, ubarikiwe, pokea. Amekusemesha mara mbili mara tatu, unarudia nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni muulizane, Gaspar, hapa mama, hapa tunataka tufanye 1 2 3. Hapa tunataka tununue kiwanja hiki, au tunataka tununue shamba hili. Hapana baba, tusinunue sasa hivi, hebu tusubiri kwanza tufanye 1 2 3. Ndivyo mipango inavyoenda. Hakuna hela kwa wakati huo, subiri mwisho wa mwezi ufike ndio uanze kutoa mahitaji yako hapo, ili baba aweze kuyafanya nini? Kuyatatua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya maneno mengi, hii kuinuka saa 12 na kwenda barazani kwa wenzio kwenda kukaa huko. Mama nani, nakwambia imepanda, imeteremka. Huyu baba amesema umstahi. Jana hajaacha hela, anatumia hela yangu tu. Sasa kwa nini utumie za kwake tu na za kwako zitumike pia? Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna ubaya gani nao ukitumia za kwako kanunulia watoto nguo, kanunua huko leo chakula, baba kirudi kutoka benki mjini, basi na wewe anakupa ananunua. Au sivyo jamani? Ndivyo inavyotakiwa iwe. Haleluya, haleluya.